Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e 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 Baba, pokea sifa.
E tuko hapa siku ya leo, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E tuko hapa siku ya leo, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, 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 e Baba, pokea sifa.
Solo. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E tuko hapa tunakuita, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tuko hapa twanyenyekea, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E tuko hapa tunakuita, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ewe Baba, ewe Baba, ewe Baba, ewe Baba, e tunakuita, ewe Baba, unastahili, ewe Baba, tunakuita, ewe Baba, unastahili, e Baba, tunakuita, ewe Baba, unastahili, ewe Baba, pokea sifa, ewe Baba, maishani mwetu, ewe Baba, pokea sifa, ewe Baba, ewe Baba.
Pokea sifa, pokea sifa. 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 Pokea sifa, pokea sifa.
Hey! Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inua Yesu, inua! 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 Bariki Yesu, bariki! Bariki Yesu, bariki! Tukuza Yesu, tukuza! Tukuza Yesu, tukuza! Vigelegele! Ah! Kula muziki, kula muziki, kula muziki. Tunarejesha shukrani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ulinzi na amani. Na furaha hii yote tungepata wapi isingekuwa kwa Mungu huyu wetu? Twende makofi, makofi, piga Mungu wa mwanzilishi makofi. Makofi, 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 makofi. Wapi nduru kwa Yesu? Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Marafiki waweza badilika, Yesu hawezi badilika. Imba nami.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Ndugu na jamaa waweza kukuacha, Yesu hawezi badilika. Sifu sana.
Nimempata
Nimempata rafiki mwaminifu, Yesu asiyebadilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu rafiki mwaminifu.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu rafiki mwaminifu.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Huyu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Yesu asiyebadilika.
Hawezi badilika.
Wapi vigelegele na shangwe? Sikia mziki, sikia mziki. Usikia tangu moyoni alafu sikia kufurahia. Hey! Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Ah! Sijaona watu wakifurahia. Wapi vigelegele kwa Yesu? Nafasi njema tumepewa, tumshukuru Mungu wa mwanzilishi jamani. Kula mziki, kula mziki, kula mziki.
Ndio wengi wako humo mashauri ya kila Jumapili ni kukimbia mawe tu
That's why many, they are right here canceling, canceling, fleeing from stones
ili wahubiri waombe, lakini ufahamu wa kujutia dhambi,
for preachers to pray. But the understanding, regretting because they were sins,
kuona maisha nayoishi nayo mimi na mume wangu, je, ni haki?
seeing the life I live with my wife or husband.
Mbona niishi na vita na mume wangu hata kama hajakuwa na maendeleo?
Why should I fight my husband? Even if he doesn't have any progress with him.
Angalau ufahamu umujie.
At least the understanding to come.
Si wale wanaoshuhudia hata leo wameinuka,
Those who testify today, they're living God.
si walikuwa kama sisi?
They were at the level we are right now.
Angalau upate imani.
At least get some faith in you.
Na walifikia kupona. Kwa nini?
And how were they healed?
Maana walizingatia maisha yao, wakatubia dhambi zao za kudharau wazazi wao.
Because they determined so much on their life and confessed their sins, despising their parents.
Hata mimi sitalaumu mume wangu, nitatengeza maisha yangu.
I too, I won't blame my husband. I'll amend my own life.
Ufahamu ukujie, ufahamu ukujie, ufahamu ukujie, ufahamu uliponijia ndio wokovu ukaja sasa.
The understanding to come to you. The understanding to come to you. The understanding to come to you. When the understanding came to me, then salvation came unto me.
Na kutoka siku hiyo nilipata amani rohoni mwangu mpaka kesho.
And from that day, I got a lot of peace in my heart. Even tomorrow, I still have it.
Nikasikia hiyo dhambi imechukuliwa na Bwana Yesu.
I felt the sin has been taken by Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kukaanza unyevu.
And wellness started in my life.
Wewe watu wanakulaumu, mbona huku ulifanyika hili?
For you people blame you. Why did this happen?
Uko ngangari tu, ngangari tu, wangoja mawe wewe, ngoja mawe wewe, wewe una haki kupita kiasi.
You are just harsh. You're waiting for stones. You're waiting for stones. Are you so righteous?
Na Biblia inasema usiwe na haki kupita kiasi, usije kajiangamiza.
And the Bible says, don't be too much righteous, lest you perish.
Wewe una mwili, unaishi duniani.
You are human living in this world.
Kila mwenye mwili hukosea, hukwaza mwingine.
Any human being is meant to err.
Tuliweka neno nisameheni wa ndugu.
The word was said that you forgive one another.
Mtu wewe usiye na msamaha wewe, angawa kweli nisameheni wa ndugu wa dada,
You not seeking forgiveness. At least say, people forgive me around here.
wewe mkweli kwenda tu.
You are just righteous all through.
Una roho ya kukuangamiza.
No, you have a spirit to make you be destroyed.
Una upumbavu wa moyoni.
You have the foolishness in your heart.
Moyo wako umepumbaa.
Your heart is astonished.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema hivyo katika Mhubiri hapa.
And he says in Ecclesiastes, don't be too much righteous.
Usiwe na haki kupita kiasi.
Okay?
Kusoma Mhubiri 7.
That is Ecclesiastes 7.
Usiwe na haki kupita kiasi.
Don't be too much righteous.
Kwani wewe si mwanadamu uko chini ya jua?
But you're human under the sun.
Pepo anakuambia ukikiri unyonge utafedheheka.
The devil tells you you'll be dismayed when you confess your wickedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hayo wafanyayo si ya fedheha.
And what you're doing, are they not bringing you dismay?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliwekewa kusameheana, kuombeana msamaha.
We were said to forgive each other and pray for one another when we wrong each other.
Tukikosa na tukikoseana. Na tukawekewa neno kutubu dhambi zetu.
And the word was there to repent our sins.
Kusemezana.
At least we share.
Inasema haya njoni tusemezane, asema Bwana.
The Bible says, now come we reason together, though your sins are red.
Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu. Wewe Mkristo usiye na kusemezana, wewe watoka wapi wewe?
As a Christian, if you don't share your issues, where do you come from?
Haleluya. Ili kusemezana liliwekewa kina nani?
Hallelujah. At least reasoning together, set for who else?
Si ni wanadamu kama wewe?
It's human like you.
Kwani wewe unachuma wewe?
Do you have a metallic body
Hata wasema mtu kama mimi niseme niliingia msitu ule.
that you point yourself, one like me? I say I go to this bush, one like me.
Mtu kama mimi niseme nilidanganya pale.
I say I lied to someone here, one like me.
Mtu kama mimi niseme nilikuwa muongo pale.
I say I was a liar here, one like me.
Mtu kama mimi. Wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Haleluya.
Hallelujah.
Wangoja mawe yako njiani yanakuja.
You're waiting for stones. Fine, they're on the way coming.
Na hujui mawe yakija yatakuelekeza kwa Yesu au yatakuelekeza msituni.
And you don't know when stones come, whether they'll take you to Jesus or they'll take you to the bush.
Huyu alishikiwa mawe lakini akapelekwa kwa Yesu.
This one was ready to be stoned, but she was taken to Jesus.
Yesu naye hahukumu mtu.
Jesus doesn't condemn anyone.
Akamwambia, haya mama, wako wapi wale washtaki wako?
He told her, now, Mama, where are your accusers?
Kaambia hakuna, mimi nami sikuhukumu.
She said, nobody around here. I too, I can't condemn you.
Nenda zako usifanye dhambi tena.
Go thy way, sin no more.
Wajua mwenyewe kama kweli umefumaniwa au la.
You know yourself whether you're caught on act or not.
Enda.
You go thy way.
Kama kweli mwenyewe wajua umeshika, usifanye dhambi tena.
If truly you know yourself, sin no more.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mwangoja kushtakiwa.
Many are waiting to be accused.
Nani aliniona?
Who saw me?
Wataka ufanye kushtakiwa, fulani njoo hapa.
You want to be accused, so and so come here.
Si ni kweli huyu alikupora pesa? He.
Truly, yeah, this man conned you money.
Na ni kweli si huyu alikudanganya?
This man lied unto you, yes.
He. Na si kweli huyu alikukopa?
And this man borrowed from you, yes.
He. Hapa moyoni mwako huhukumiki hapa ndani yako.
Are you not convicted and condemned in your heart?
Wewe dada, wewe ndugu, ulikopa mtu mpaka leo amelia mpaka amesamehe.
You as a sister or brother. You borrowed one, he has cried, now he has forgiven.
Na kama ni wewe
If it were you, what about it?
na ulimdanganya hii nitakuletea kesho, leo haoni hata 100 angao ukasema shika 100 yako,
And you lied unto him, I'll bring you tomorrow your money. Today, he doesn't see even 100 shillings at least to give unto him.
hata ameachilia.
He has even let it go.
Na hapa ndani hakuna hukumu hapa.
And in you, don't you have the guiltiness in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani hakuna hukumu hapa.
In your heart, don't you have the condemnation in you?
Hapa ndani yako hakuna hukumu ya Mungu.
In you, don't you have the condemnation?
Sasa ile hukumu ndio mawe umeshikiwa angaa.
Now the condemnation are the stones raised for you.
Useme ni basi.
At least to say, no, it's enough.
Mudeni anangoja hata aone tu uaminifu, umepata 100 unapeleka.
One waiting for is, at least to see you faithful, taking at least 100 shillings or 200 shillings.
100 unapeleka, atajua huyu ni uwezo hana, lakini ana nia ya kunilipa.
He'll know you don't have the ability, but
Hata anaweza fika mahali aone kweli huyu mtu ni mlala hoi, aseme nimekusamehe.
he can get to a point and say, truly you are destitute, I have forgiven you, go away.